Wacha niwasihi ndugu zangu kwamba in all this one area, kwa sababu we were more local and most mambo ya hapa, nataka tu niwajulishe kwamba on the international arena the president has done a sterling job kwa kuweka taifa la Kenya katika pahali pazuri ulimwenguni ama duniani kwa mambo ya international relations. The president has done a sterling job. Mumeona mambo mengi, mataifa zingine visa inakuwa ngumu, mnaona mambo yanakuwa magumu hapa na pale. The president has been a source and an inspiration, and we are now regarded as an anchor state, yani taifa ambalo ni lazima ni kama nguzo kwa mambo mengi ya kimataifa. Kwa hivyo lengo langu na ombi langu ni kwamba tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani, ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke, because we still need him and the international community needs him kwa mambo ya peace and security in the region hapa kwa East Africa. Peace and security is necessary. Kwa mambo ya kimataifa, African Union, yeye ndio champion wa African Union kwa mambo ya reform. Ana reform taifa la Kenya, lakini pia ana jukumu la kureform African Union. Tunamhitaji kule, Afrika inamhitaji. Yeye hivi karibuni anaitisha mkutano wa France Africa Summit, mkutano wa kwanza wa taifa la France na taifa la na bara la Afrika in a non-French speaking country in May this year. Mheshimiwa Rais na mwenzake Macron wana conference kubwa hapa ya Africa France Summit na pia na business community. Hiyo ni jambo la muhimu sana, na kuna projects nyingi watazungumzia na mambo kuhusu bara la Afrika. Jambo lingine, yeye ndio chairman wa East African Community. Hivi karibuni atakuwa na summit tena, apeane sasa ushukani kwa mwenzake kutoka East African Community. Yeye pia ndio sasa mwenyekiti wa COMESA summit hiyo. Alafu tena ana summit amepanga ambayo inaleta SADC, inaleta East African Community na inaleta COMESA pamoja. Yote itakuwa hapa. So ladies and gentlemen, a strong and solid foundation for the president allows him to do a lot for Kenya and also allows him to do a lot for the nation and for the international community. So let us give him all the support, all the encouragement by being solid hapa kwa base. Asanteni sana, Mheshimiwa Rais.
Thank you. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Musalia.
Acha nirudishe shukrani.
Thank you very much, my friend.